Mange Kimambi alisema alichoongea Harmonize kaongea kwa bifu zao, ila 100% Harmonize aliandika 100% correct, ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua.
Kwa hiyo mimi namwombea tu awe na mtu sahihi ambaye yani hatumchezea. Yani kwa sababu tu yani huyu ni mtoto fulani, yani hivyo.
Kajala mama yake Paula naye alifunguka na kusema kuwa
Na mimi ikifika muda wa yeye kudate, akiniletea mtu na nikimwona kabisa huyu mtu yuko sahihi, mi sitakuwa na tatizo. But ni mtu mmoja, that's it. So leo uko na Juma, kesho Jacobo, kesho kutwa nani, yani ueleweki.
Mm, okay.
Yeah.
hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Vile video zimezalisha mno yule mtoto Rayvanny kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake. Mpaka hapo sheria za mitandao zinamtia hatiani. Aliongea hivyo Harmonize. Conclusion kwamba wananchi, acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue, la sivyo wanaume wataendelea kuwazalilisha mabinti zenu, sababu hakuna wanachofanyiwa. It does not matter malezi gani Kajala alimpa mwanae. Kuna watoto geti kali kinoma na wanabeba mimba. What is matter here? Huyu mtu mzima mwenye familia yake kumtoo mwanafunzi zena akarusha video. Baba Levo naye alifunguka na kusema kuwa
Hivi, kwa sababu mimi nishamuona Rayvanny na Paula mara nyingi, ni rafiki yake, kwa sababu Paula alikuwa amemaliza form 4, hasomi.
maneno haya ya Baba Levo yalionekana kumtetea Rayvanny.
Wapi? Shule gani? Wanafunzi wa form 5 wote washaenda. Ameandika anaenda lini? Wanafunzi wote wa form 5 wameshaenda. Yeye alikuwa anasubiria nini? Au ndo anataka kumvalisha nguo za shule sasa hivi aonekane kwamba ni mwanafunzi?
Baba Levo naye hakuwa nyuma, aliweza kuongea mambo mengi kuhusiana na kisa alichokifanya Rayvanny. Idris Sultani naye aliweza kuandika ujumbe wake ndani ya Insta akisema sidhani kama social media ndiyo kulaumiana 100% kwa kuharibika kwa watoto siku hizi. Kuna watoto wengi wanatumia mitandao na usimamizi mzuri wa wazazi wao wamefanya makubwa tena mazuri mengi. Hadi sasa wamekuwa inspired kwa watu wazima. Back to wahenga, mtoto mleavyo ndivyo akuhavyo.